Kama ulidhani ya kuwa licha kwamba kwa sasa wapo sawa, mapacha ambao walikuwa wakiliunda kundi la P Square, Peter and Paul, haimaanishi kuwa nje na muziki wana uhasama mkubwa sana, licha kwamba kwa sasa kuna vita kubwa ya kibiashara, hasa kuhusisha masuala ya mapato ya fedha kupitia makampuni yao ya kimuziki. Hii ni stream ya TikTok ambayo Mr P ama Peter alikuwa akifanyiwa na huu host aitwaye Pela. Sasa Pela alikuwa akimhoji maswali mbalimbali, na moja ya swali ambalo kwa sasa limekuwa ni kama trend katika mahojiano mbalimbali hasa kuhusisha mastaa ni hili ambalo linasema hivi. Pela alimuuliza Mr P, ikiwa wasanii hawa watatu wanazama kwenye maji na unapaswa kumuokoa mmoja wapo kati ya Wizkid, Davido. So alipotaka kumtaja msanii wa tatu, Mr P akadakia kwa kusema Burna Boy, lakini akakatishwa na Pela ambaye alimwambia kwamba Rude Boy, yani kaka yake. Ni nani ambaye atamchagua kati ya watatu? Sasa hii ni swali ambalo huyu jamaa kwa kumwangalia kidogo ni mtu fulani hivi ambaye yuko fan sana, kwa hamu kubwa anataka kusikia ni nani ambaye angeokolewa kati ya watatu hawa, yani mastaa hawa muziki ambao wanazama maji na ni mmoja pekee anapaswa kuokolewa. Sasa Mr P bila kificho makusita akasema tu kwamba atamchagua Rude Boy. Sasa hili ni jibu ambalo hata huyu host mwenyewe alionyesha kufurahia pakubwa sana, yani kwamba licha kuwa kwa sasa Rude Boy na Mr P hawako sawa, wana uhasama mkubwa sana wa kibiashara, lakini haijamaanisha kwamba wafikia hatua ya kukanana, hasa katika mambo muhimu kutokana na swali husika. Yani angemchagua vipi Wizkid ama Davido na kumwacha ndugu yake wa damu Rude Boy? Hili ni kundi ambalo lina mchango mkubwa sana kwenye muziki wa Afrika, wakitupatia ladha mbalimbali kwa muda mrefu sana. Walianza pamoja, wakavurugika, wakarudi na sasa hivi tena wako pamoja, na kuna baadhi ya kesi ambazo zimekwisha kufikishwa mahakamani wakimhusisha aliyekuwa meneja na kaka yao mkubwa kuhusiana na mapato, lakini pia utakatishaji fedha kupitia makampuni yao. Sikia hii moment ya Mr P alipokuwa akilijibu swali hili kumhusu ndugu yake Rude Boy. Hii hapa ni SNS Management.
Person.
Mm-hmm.
Three people are drowning in a pond. Three people are drowning.
In the pond. In the pond.
Davido,
Mm-hmm.
Wizkid, and Rude Boy.
Mm. Burna.
Why now? He said no answer that question.
No, it's okay.
I don't like it. And Rude Boy, who are you saving? You have to save one person. If you do not save the person, shark will tear him into a pieces. No, shark will share the others. You have to save one. Please, you have to save. Who are you saving? The savior.
So you guys really want me to answer that question?
That question is reasonable.
I'll save Rude Boy.
Ow! What if? Wow! I love you. I love. Can I hug you?
Okay.
A man. You are a man. See me, eh? Before I don't want to. Let me tell you.
Mm-hmm.
I'm the one that has the question.
Mm-hmm.
Nobody has. I'm the one. No, see, Leta, me. I love peace. My name, my second name is Peace. I don't love you.
That's why we are Peace Square.
Don't leave me! Don't leave me! Hey!